Kuna maisha baada ya kuhitimu. Muda mzuri wa kuchimba kisima ni wakati wa mvua tele, yaani huwezi kuchimba kisima wakati mvua yaani hakuna, wanaita kiangazi. Ya kwa hiyo muda mzuri wa kuchimba kisima ni muda wa mvua tele, na muda mzuri wa kujiandaa na msimu wa njaa ni muda wa mavuno tele. Muda mzuri wa kujiandaa na kitaa ni kipindi uko chuo, yaani kitaa huwezi apply eti formula ya mathematics kitaa. Kitaa lazima uweze kupambana. Kwa hiyo muda mzuri wa kujiandaa na kitaa ni kipindi uko chuo, kabla hujahitimu, kitu gani ambacho unaweza kufanya au biashara gani unaweza ukaifanya baada ya kumaliza chuo. Nilishangaa watu wengi wa mwaka wa tatu, yaani walikuwa wana mawazo kitu gani ataenda kufanya baada ya kumaliza. Maana ukiwa chuo unapokea bumu, unalipiwa ada, kwa hiyo huwazi chochote kuhusu biashara. Hebu jitahidi kwa kila bumu tenga kamtaji ka kuanzia biashara baada ya kumaliza chuo, itakuja kukusaidia baadaye. Ila bumu halijaletwa kwa ajili ya kula bata chuo, kwenda viwanja, eh. Watu wengi wakipewa bumu halifiki hata miezi 2 limekata, anaanza kukopa. Haya, huyo akimaliza chuo, unategemea atakuwaje? Kwa hiyo itabidi uwe na plan B in your mind, kwenye akili yako, plan B ya kufanya kitu baada ya chuo. Ila wengine najua akitoka chuo connection ya kazi, connection biashara, ila mwenzangu na mimi. Kwa hiyo usipokuwa na plan B maisha yatakupiga vibaya.